Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari yako? Kwa majina naitwa Magdalene, nimekukaribisha sana sana ujisikie miguuni pa Yesu. Hapa tunasoma neno la Mungu, na siku ya leo ningependa kukusomea kitabu cha Warumi, lakini kuna mafunzo ya madiri. Ningependa tu nikusomea kidogo ukaweze kuyaelewa, ndiyo yakaweze kukusaidia kukufafanulia zaidi jinsi sadaka ya saa hizi na sadaka ya zamani, tofauti kati ya sadaka ya zamani na sadaka ya saa hizi, vile wana wa Israeli walivyokuwa wakitoa sadaka zama zile, na jinsi saa hizi Yesu Kristo ndiye upatanisho wetu. Msamaha wetu leo hauhitaji sadaka ya wanyama, bali kuamini katika kazi ya msalaba. Damu ya Yesu ni zawadi kuu, tuishi kwa shukurani na utakatifu. Na ningekuomba tu kwa heshima tukaweze kuomba. Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe, unastahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Mungu wangu, naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kutusamehe makosa yetu ili tukaweze kukubalika mbele ya uso wako. Mimi na mwenye anatazama anayesikiliza, naomba tu ukaweze kutuongoza. Wacha maombi haya yakaweze kukufikia na ukatende jinsi upendavyo. Mungu wangu, ninaposoma Biblia siku ya leo, naomba Roho wako Mtakatifu aniongoze, nisikaweze tu kuongea yaliyo moyoni mwangu, bali tu Roho aniongoze, niongee maneno ya kufaidi wana wako. Mungu wangu, na ukitenda hayo yote, tutaliinua jina lako na tutasema ni asanti. Asanti kwa wenye umeleta katika hili channel. Naomba Mungu wangu kaweze kuwasaidia kwa njia zote. Kama kuna changamoto wanapitia katika maisha yao, Mungu wangu, naomba tu ukaweze kuwapa amani, ukaweze kuwaongoza na ukaweze kuwasaidia. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen and amen. Na kwa majina naitwa Magdalene, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Tutasoma mambo ya Walawi 14. Tutasoma yote tukaweze kuelewa jinsi wana wa Israeli walipokuwa wakitoa sadaka wakaweze kuponywa ugonjwa wa ukoma. Zile sadaka walikuwa wanaletea kuhani, yani huyo kuhani. Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake. Ataleta kwa kuhani, na huyo kuhani atatoka aende nje ya malango, na kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba atwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili walio hai, ambao ni safi, na mti wa mwerezi, na sufu nyekundu, na hisopo. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha huyo ndege aliye hai atamshika na huo mti wa mwerezi na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya hivyo pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kisha atamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara saba, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani. Naye huyo atakayetakaswa atazifua nguo zake na kunyoa nywele zake zote na kuoga katika maji, naye atakuwa safi. Baada ya hayo ataingia ndani ya malango, lakini ataketi nje ya hema yake muda wa siku 7. Kisha siku ya 7 atanyoa nywele zote za kichwani mwake na ndevu zake na nyuzi zake, nywele zake zote pia atazinyoa. Kisha atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa safi. Kisha siku ya 8 atachukua wanakondoo wawili waume wakamilifu na mwana-kondoo mmoja wa kike wa mwaka wa kwanza mkamilifu, na sehemu 3 za 10 za 1,000 ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga kuchanganywa na mafuta, na rogi moja ya mafuta.
Kisha kuhani atakayemtakasa atamsimamisha huyo mtu atakayetakaswa pamoja na vitu vile vyote mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha kuhani atashika mmoja kati ya hao wanakondoo waume na kumsongeza awe sadaka ya hatia pamoja na hiyo rogi ya mafuta, kisha atavitikisa kuwa ni sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja huyo mwanakondoo mahali hapo wachinjapo sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa ndani ya mahali patakatifu. Kwa kuwa kama hiyo sadaka ya dhambi ilivyo ya kuhani, ni vivyo sadaka ya hatia ni takatifu sana. Kisha huyo kuhani atatwaa katika hiyo damu ya sadaka ya hatia, naye kuhani ataitia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kisha kuhani atatwaa katika hiyo rogi ya mafuta na kuyamimina katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atatia kidole cha mkono wa kuume katika hiyo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto, naye atayanyunyizia hayo mafuta kwa kidole chake mara saba mbele za Bwana. Na katika yale mafuta yaliyobaki mkononi mwake, kuhani atayatia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya damu ya sadaka ya hatia. Na mafuta yaliyobaki yaliyo katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa. Na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Amen. Kisha kuhani atasongeza sadaka ya dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili yake huyo atakayetakaswa kwa sababu ya unajisi wake. Kisha baadaye ataichinja sadaka ya kuteketezwa. Kisha kuhani ataisongeza hiyo sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga juu ya madhabahu, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Tena kwamba ni maskini, naye hawezi kupata kiasi hicho, ndipo atatoa mwana kondoo mmoja wa kiume awe sadaka ya hatia ya kutikiswa, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, na sehemu ya 10 ya elfu ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga, na rogi ya mafuta, na hua wawili au makinda wawili wa njiwa kama awezavyo kuwapata. Huyo mmoja atakuwa sadaka ya dhambi na wa pili atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Hata siku ya nane atawaleta kwa kuhani mlangoni pa hema ya kukutania mbele za Bwana kwa ajili ya kutakaswa kwake. Naye kuhani atamtoa huyo mwanakondoo wa sadaka ya hatia na hiyo rogi ya mafuta, naye kuhani atavitikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja mwanakondoo wa sadaka ya hatia, na kuhani atatoa katika damu ya sadaka ya hatia na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kisha kuhani atamimina sehemu ya hayo mafuta katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atanyunyizia baadhi ya hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto kwa kidole chake cha mkono wa kuume mara saba mbele za Bwana. Kisha kuhani Atatia mengine katika hayo mafuta yaliyo mkononi mwake katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume. Amen. Na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya mahali pale penye damu ya sadaka ya hatia. Na mafuta yaliyobaki katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa. Ili kufanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Kisha atasongeza huo mmojawapo au hao makinda ya njiwa mojawapo kadri ya uwezao kuwapata, hata kadri awezavyo mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa pamoja na sadaka ya unga. Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake huyo atakayetakaswa mbele za Bwana. Huyo ambaye ndani yake mna pigo la ukoma, ambaye hawezi kukipata hicho kipasacho kutakaswa kwake, sheria yake ni hiyo. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, hapo mtakapoingia nchi ya Kanaani, ambayo nawapa kuwa ni miliki yenu, nami nitakapolitia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya miliki yenu, ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Ndipo kuhani ataagiza kwamba watoe vyote vilivyomo nyumbani mbele ya kuhani hajaingia ndani kuliangalia hilo pigo, ili kwamba vyote vilivyomo nyumbani visiwekwe kuwa unajisi. Kisha baadaye kuhani ataingia ndani ya nyumba hiyo aitazame. Naye ataliangalia hilo pigo, na tazama, likiwa pigo limo ndani ya kuta za nyumba, nalo lina mashimo mashimo, rangi ya majani au mekundu, na kuonekana kuingia ndani kuliko huo ukuta. Ndipo kuhani atatoka katika nyumba hiyo mpaka mlangoni pa nyumba na kuifunga hiyo nyumba muda wa siku 7. Siku ya 7 kuhani atakwenda tena, naye ataangalia, na tazama, likiwa pigo limeenea katika kuta za nyumba, ndipo kuhani atawaambia wayatoe hayo mawe yaliyo na pigo na kuyatupa mahali penye uchafu nje ya mji. Naye atafanya kwamba hiyo nyumba ikwangue ndani pande zote, na chokaa watakayo kwangua waimwage nje ya mji mahali palipo na uchafu. Kisha watatwaa mawe mengine na kuyatia mahali pa mawe hayo. Naye atatwaa chokaa nyingine na kuipaka chokaa hiyo nyumba. Na kama hilo pigo likirudi tena na kutokea ndani ya nyumba baada ya yeye kuyatoa hayo mawe na baada ya kuikwangua nyumba na baada ya kupakwa chokaa, ndipo kuhani ataingia ndani na kuangalia, na tazama, ikiwa pigo limeenea ndani ya hiyo nyumba, ni ukoma unaokula hiyo nyumba, ni katika unajisi, naye ataibomoa nyumba, mawe yake, miti yake na chokaa yake ya hiyo nyumba, nayo atavichukua vyote nje ya mji, hata mahali palipo na uchafu. Tena mtu atakayeingia ndani ya hiyo nyumba wakati huo wote iliyofungwa atakuwa najisi hata jioni. Na mtu alalaye ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake, naye alaye chakula ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake. Tena kwamba kuhani akiingia ndani na kuangalia, na tazama, ikiwa pigo halikuenea katika hiyo nyumba baada ya nyumba kupakwa chokaa, ndipo kuhani atasema kwamba hiyo nyumba hii safi, maana pigo limepona.
Naye atatoa ndege wawili na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo kwa kuitakasa hiyo nyumba. Naye atamchinja mmojawapo wa ndege hao katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha atatoa huo mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu pamoja na huyo ndege aliye hai na kuvichovya vyote katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa na katika hayo maji ya mtoni, na kuinyunyizia nyumba mara saba. Naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni na kwa huyo ndege aliye hai na kwa mti wa mwerezi na kwa hisopo na kwa sufu nyekundu. Lakini ndege aliye hai atamwacha atoke mle mjini aende nyikani. Ndivyo atakavyofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo nyumba, nayo itakuwa safi. Hiyo ndiyo sheria ya pigo la ukoma ya kila aina na ya kipwepwe na ya ukoma wa vazi na ukoma wa nyumba na kivimbe na kikoko na kikapu king'aacho, ili kufunza itakapokuwa ni unajisi na itakapokuwa ni safi. Hiyo ndiyo sheria ya ukoma. Amen, amen and amen. Hapo ndipo tutakapofikisha mahubiri yetu ya siku ya leo. Naomba Mungu akaweze kukuongoza zaidi, ukaweze kuyaelewa zaidi. Mungu akufafanulie zaidi. Naye Roho Mtakatifu akuongoze katika hali zako zote. Hadi siku nyingine. Kwa heri.